Mheshimiwa Mrisho Gambo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali ya awamu ya tano chini ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli imefanya kazi nzuri ya kujenga barabara kwenye jiji la Arusha, na hasa ukizingatia kwamba barabara ya mzunguko ya bypass ambayo imesaidia sana kwa watalii na wananchi wa jiji la Arusha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, bado kuna kipande cha kata ya Moshono ambacho kinatoka eneo la kona ya Xelian kuunganisha barabara bypass maarufu kama barabara ya T-Packers Losunyai kama kilomita 7. Je, Wizara ya Ujenzi haioni sasa ni wakati sahihi wa kumalizia kipande hiki ili kupunguza msongamano na kuweka mazingira mazuri zaidi ya utalii pamoja na wananchi wa kata ya Moshono?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wa Arusha mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwenye ukurasa wa 77, barabara za bypass kwa ajili ya kupunguza msongamano zimeainishwa zikiwemo miji ya Dar es Salaam, Mbeya na Arusha ni kati ya miji ambayo zitanufaika na barabara hizi za mizunguko kwa ajili ya kupunguza misongamano. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wa Arusha, kwamba barabara hii aliyoitaja ni moja ya barabara ambazo zitatekelezwa katika kipindi hiki tutakachoanza budget katika kipindi hiki cha miaka 5. Asante.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.